Kwa mara nyingine tena, watazamaji wa Apostle Zakayo Kariithi Channel, naja mbele zenu kuweza kuleta habari ambacho kila wakati Bwana Mungu anaweka ndani yangu. Leo ikiwa ni ujumbe ambao nimepewa na Mungu kuhusu serikali yetu ya Kenya, aachwa Deputy President wetu ambaye anaongoza taifa letu pamoja na Rais Rigathi Gachagua. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ujumbe huu ukawe baraka kwa taifa la Kenya na ukapate kusaidia taifa letu Kenya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu ukaweze kuwa baraka kwa taifa la Kenya na mataifa yote ya bara la Afrika, haswa mataifa yetu saba yanayounganishwa kuleta East Africa. Watu ukaachilie neema na kibali juu yake Bwana. East Africa likawe taifa la amani, taifa la utukufu, taifa la neema katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ukawe mwaminifu kwangu na ukapate kunena na watu wako. Amen. Leo Bwana Mungu amenitokea katika ndoto na nikaona maono ambayo Bwana Mungu alitaka niyaone kwa utukufu wa jina lake. Ninaamini serikali inayotawala Kenya siku ya leo inatawala kwa uweza wa kuwekewa na kanisa. Sio serikali ya kawaida, hii ni serikali ya kanisa. Mungu alipatia kanisa nguvu wa kuombea serikali anayoitaka yeye mwenyewe, na ndiyo maana tukampata Rais Ruto pamoja na makamo wake Gachagua. Kwa hivyo leo nimetokewa na maono, na maono hayawezi yakakutokea kama auombei serikali. Mimi naombea serikali yangu, naombea mataifa mbalimbali ya Afrika, na Bwana Mungu kwa siku ambazo zimepita amekuwa akinitokea kwa maono, amekuwa akinitokea kwa ndoto, amekuwa akinitokea kwa njia ambayo sio ya kawaida. Na mimi nimekuja kuamini ya kwamba Mungu hasemi uongo, na anapoleta ujumbe anauleta akiwa na kusudi na ujumbe ule. Usiku wa leo nimeona maono mazito sana, nikaona nikiwa nimeketi pamoja na rais wetu Uhuru, rais wa Kenya ambaye anatawala sasa, William Samoei Ruto, pamoja na makamo wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Nilikuwa nimekaa katikati yao, na mara moja tukiwa tumekaa pamoja, niliweza kuona mkutano mkubwa sana wa watu mbele yetu. Na wale watu, wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua makamu wa rais alipotaka kuzungumza na aliposimama azungumze, watu walipiga duru, watu waliongea kwa nguvu, watu walimunyima nafasi ya kuongea kabisa, wala hakuongea. Mara moja tukatoka ule mkutano tukarudi chumba cha ndani. Yeye Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni makamu wangu wa rais pamoja na Rais William Ruto, nikiwa nimeketi katikati yao, nikaona mtego aliokuwa amewekewa ili aweze kuangushwa kwa ulimi wake. Nikajikuta namwambia Bwana Rigathi, na kuomba uwe mwangalifu unapoongea na wananchi. Kuna mitego imetegwa mbele yako, na mtego huu utakunaza, na ukikunasa taifa la Kenya litakukatalia mbali. Pale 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 mtumishi ambaye ni rais wetu naye akamwambia, ni kweli Rigathi, uwe mwangalifu kwa mazungumzo yako unayozungumza mbele ya halaiki ya watu. Tulipokuwa tukiongea mahala pale, nikamkanya sana. Kwa kweli katika ile ndoto yeye alionyesha kunyenyekea na akanyenyekea sana, na akaniambia, mchungaji, mkiona jambo lolote nimetamka mbaya, nimetesa mahali popote, njooni muniongeleshe kwa moyo upendo. Kisha akamwambia Ruto vile vile, Ruto, naomba unisaidie, nikikosea unisaidie nisifanye makosa tena nikakuja kuharibu taifa letu Kenya. Alionyesha moyo wa kunyenyekea na moyo wa kuinama chini.
Katika jina la Yesu, mchana wa leo nataka nitangazie serikali ya Kenya iliyoko mamlakani. Serikali iliyoko mamlakani inamhitaji Mungu. Serikali inayotawala Kenya leo inahitaji Mungu mwenyewe aitawale, Mungu mwenyewe aiongoze, Mungu mwenyewe aisimamishe. Hakuna mfalme aliyetawala katika Biblia mnayoipenda ambaye hakutembea na manabii, ambaye hakutembea na watu wa Mungu waliokuwa na uwezo wa kuona maneno mazito. Nataka nikwambie wewe president wangu Ruto pamoja na makamo wake Rigathi Gachagua, muangalieni Mungu muliyemwangalia tangu mwanzo hata mpaka mukakalia kiti. Hamukukalia kiti kwa urahisi, mulikalia katika upinzani mzito, upinzani ambao ulitingisha dunia yote, upinzani ambao ulitingisha watu wote katika taifa la Kenya. Mulipingwa pande zote, mulipingwa pande za mahakamani, mukapingwa na maneno, mukapingwa na viongozi waliokuwa serikalini, mukapingwa na viongozi wakubwa wote na mawaziri wote, na yeyote aliwapinga taifa la Kenya, lakini Mungu aliwatetea. Jambo kubwa mulifanya ni moja, mulikatalia kanisani, mukatoa sadaka zenu, mukajenga madhabahu, mukaendelea kusimama na kanisa. Nataka niwaambie mchana wa leo, yule Mungu muliyekimbilia madhabahuni, yule Mungu angali hai na aliwaweka madhabahuni akiwa na kusudi. Mungu aliweka mamlakani akiwa na kusudi, akiwa na kusudi jema na serikali yetu, akiwa na kusudi jema na taifa la Kenya. Nyinyi msikuje mkangeuka mukawa maadui wa kanisa. Tunawaheshimu kama kanisa, tunawaombea kama kanisa, tunaiombea serikali kama kanisa. Lengo letu kubwa ni kuona taifa la Kenya lina amani, ni kuona serikali inayomwogopa Mungu, ni kuona serikali inayoheshimu kila mtu, ni kuona serikali ambayo inaleta utofauti katika karne ya leo ndani ya taifa la Kenya. Kwa jina la Yesu, ninajua kabisa Bwana Ruto, rais wangu wa Kenya, upinzani utakuwa nao mwingi. Ewe ndugu yangu Gachagua, upinzani utakuwa na mwingi, mutapingwa kona zote, mutapingwa kila mahali, lakini sauti ya Mungu ndiyo hii, msiogope, maana Mungu aliyeweka kwa kiti angali mamlakani. Mungu aliyesababisha watu wakawasagua angali mamlakani. Anasema msiogope, anasema msiogope, anasema msiogope. Lakini sauti moja nimesikia ni kwamba mungeukieni Mungu kwa mioyo yenu yote na mambo yote mnayotaka afanyike. Bwana anasema mujulizeni ile kanisa, wale watumishi wa Mungu mliowakimbilia kwa maombi, waliowaombea wakawekelea nyinyi mkono, tukawainua kwa maombi, rundini kwao tena, waulizeni tutawale namna gani, tuongoze namna gani. Acheni kukimbia. Yesu anawatafuta, Yesu anawashaka, Yesu ako ndani ya State House, Yesu ako kwa makamu wa rais pale Karen, Yesu ako ndani ya bunge, Yesu ako ndani ya Senate, Yesu ako ndani ya Attorney General wa taifa la Kenya Justin Muturi, Yesu ako ndani ya mawaziri wote, Yesu ako ndani ya mkuu wa majeshi anayetawala leo, Yesu ako ndani ya Koome Inspector General, Yesu ako ndani ya polisi wote wa Kenya, Yesu ako kwa kila mtu. Leo anatawala Kenya kwa mamlaka, hakuna atakayemuondoa, maana Yesu anayo haki ya kundai serikali ya Kenya leo. Iliwekelewa na kanisa, iliwekelewa na watumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu natangaza kwa mamlaka ya kwamba Kenya haitamwaga damu, ya kwamba Kenya haita mtu atakayekufa kwa sababu ya uovu wa damu ya Yesu ya dhamana iliyomwagika msalabani. Naona wote waliotawala katika karne ya zamani ya Biblia walipokutwa na majanga walikimbilia manabii wa Mungu na watumishi wa Mungu. Wanaoita watumishi wa Mungu majina leo, wengi wao waliwekelewa mikono na wao. Wengine ni walevi wa kawaida wa baa, wengine ni watu wa kawaida duniani tu, hawana Mungu ndani yao, lakini wanainukia mwili wa Kristo, wanainukia kanisa la Bwana. Hawana mamlaka yeyote, Sisi kanisa pia tuna mamlaka yetu. Walimpinga Yesu atakufa, lakini baadaye Yesu alifufuka na nguvu nyingi. Ninapoangalia katika kitabu cha Wafalme 19, ninamuona mfalme Ezekieli alipovamiwa na mfalme wa Ashuru aliyeitwa Senakeribu. Senakeribu alituma ujumbe mzito kwa mfalme Ezekieli, akamwambia ajiandae kwa vita, atammaliza. Lakini mfalme Hezekia akutangatanga kila mahali akiongea wala akijiongea na kujitetea, lakini alivaa nguo za mangunia akakimbia madhabahuni. Vile Ruto na Gachagua mlikimbia madhabahuni, mukakatalia kanisani, mukakatalia kanisani. Ninakumbuka hata wakati President Ruto wakiwa na former President Uhuru Muigai Kenyatta walipokuwa na kesi mahakama ya Hague, waliongozwa na Kalonzo, wakatembea Kenya nzima wakifanya mikutano mikubwa, mikutano ya hadhara makanisani, wakiombewa, wakiwekelewa mikono, na kwa kweli Mungu alisimama, ile kesi ilikuwa wafunge ikafutiliwa mbali. Wakati Ruto na Gachagua mmekataliwa pamoja na serikali yako, pamoja na akina Kithure Kindiki na wengine wengi, mulikimbia kanisani mukasema wao wako na mwili, wao wako ndani ya nyama, wao wako na system, wao wako na deep, mukasema nyinyi wenyewe. Lakini Ruto ukaapa ukasema sisi tuna Mungu. Ina maana kweli huyo Mungu uliyemtaja ndiye Mungu aliyekuweka mamlakani wewe pamoja na makamu wake Gachagua, na watangazia kwa jina la Yesu, hamuna pa kukimbilia, hamuna pa kujifisha. Yesu anawaangalia, jicho la kanisa na manabii tunawaangalia, hatutawaasha, hatutawachacha, hata muongoze Kenya katika haki, katika kweli, na kila Mkenya apate haki yake. Wakati mtumishi wa Mungu Hezekia, Wafalme wa Pili 19 kuanzia 1 pale mpaka mstari wa 7. Nitasoma mstari wa 8. Maana mfalme Hezekia alitumiwa maneno makali na mfalme wa Ashuru aliyeitwa Senakeribu, na yale maneno yakamwingia Hezekia, na Hezekia akaghadhabika sana. Lakini Hezekia katika kukasirika na hasira zake zote alikuwa anamuogopa yule mfalme wa Ashuru. Alichokifanya Hezekia, alirudi madhabahuni, akakuta watumishi wa madhabahu, akatumana kwa nabii Isaya, akatumana maneno haya. Naomba msikize kwa makini. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 5. Second King 19 and verse 5. The Bible says, maandiko yanasema hivi: basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kurundia nchi yake mwenyewe, nami nitawaangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Haya ni maneno aliyotoa nabii Isaia baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa mfalme Hezekia. Na nyinyi watawala, nataka niwaambie, tumaneni kwa manabii, tumaneni kwa mitume, tumaneni kwa maaskofu, tumaneni kwa mababa wa kiroho katika taifa la Kenya, naye Mungu atapeana jibu sahihi na jinsi ya kuongoza taifa la Kenya. Msiongoze kiakili, msiongoze kwa kusawisiwa, msiongoze kwa upendeleo. Ongozeni kwa maneno ya hekima ya kibibilia na kwa hekima ya kiungu. Mungu atawasaidia kwa sababu moja tu, mlikimbilia Mungu mkamzii ya kwamba tunaenda kusimama na tunaenda kuinua walala hoi.
Tunaenda kuinua maashala, tunaenda kuinua watu wasiokuwa na nguvu, na Mungu akawakubali, na Mungu akawapendelea, na Mungu akasababisha mukamshinda Raila Odinga na kikosi chake pamoja na aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta, mukakalia taifa na mukatawala. Nyinyi ni watetezi wa kanisa. Mungu amewatuma pale akiwa na kusudi. Ni wakati wa uamuso ndani ya bara la Afrika na dunia nzima. Na wewe Mr. Ruto, rais wa Kenya, na wewe Bwana Gachagua, makamu wa rais, Mungu anawaheshimu, Mungu anawapenda. Mungu alimpenda Daudi kwa kuwa Daudi alimheshimu Mungu kwa moyo wake, na kwa sababu mnampenda Mungu wa mioyo yenu, onyesheni uungu huo kwa kuleta maamuzi makubwa Kenya, kwa kuinua kanisa juu na kujenga mwili wa Kristo ukapate kujengwa. Lakini Deputy President of Kenya, hii ni onyo kali kutoka kwa Mungu kwamba uwe mwangalifu, kwa sababu umewekewa mtego, na mtego huu ni mzito sana, na utakuwa ni mtego ambao utaongea maneno yatakayosababisha Wakenya wote na dunia ikukatae. Wewe ni kiongozi mzuri, wewe ni kiongozi jasiri, ndani yako kuna ujasiri na zaidi ya yote kuna hofu ya Mungu. Uwe mwangalifu, usiongee neno lolote pasipo kujadiliana na mbosi wako ambaye ana hekima ya kiungu. Nimewahi sikia ukisema ana akili nzuri, anafikiria vizuri na anapanga vizuri. Mrundie huyo, mpange naye. Usitembee peke yako, usitembee na kifua, tembea na Mungu. Wakenya wanakupenda, Wakenya wanakuheshimu kwa ujasiri ulio nao, ila kuna mtego umewekewa, na huu mtego utatokana na kinywa chako wewe mwenyewe, na utasababisha Wakenya kuanzia mkubwa hata mdogo watakukataa. Hii ni onyo kali ya Roho Mtakatifu. Uwe mwangalifu na Mungu atakuwa msaada katika maisha yako mchana wa leo. Kwa damu ya Yesu ya dhamana iliyomwagika msalabani, ninaombea serikali ya Kenya iwe na amani, iwe na ulinzi na neema katika jina la Yesu. Wakati hii wanapoteua tume ya kuzunguza mauaji makubwa yaliyotokea Shakahola, yale sio mauaji ya kufisha mazo, wote tunayalaani, wote tunayakondolea macho, tunalaani wote ambao walifanya vitendo vichafu na hii. Ninalaani kabisa kwa mamlaka. Wewe Bwana Mackenzie, wewe jambo ulilofanya ni jambo potofu la kimapepo. Mungu hatakusamehe hata ulimwengu ujao. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, natangaza kwa mamlaka niliyo naye, wote ambao wamekufa Shakahola, Mungu awahurumie, maana ni kwa ujinga tu, kwa kukosa akili wakawa mrenuozi, wakaingizwa katika umapepo na utapeli wa kiroho. Mungu awasimamishe, Mungu awatetee. Nyinyi jamii mliofiwa, Yesu awasimamishe, Yesu awatetee katika utukufu wa jina lake. Yesu atawale Kenya, ili Kenya kupitia jambo hili la Mackenzie na Shakahola lisikuje kuharibu mwili wa Kristo. Nimeona tume imechaguliwa, nimeona mbunge la seneti limeanza kuzunguza, nimeona Muturi akiongea, nimeona serikali iko kazini sasa. Wacheni niwaambie serikali ya Kenya, muwe waangalifu, musikuye kung'oa ngano na magugu siko pamoja. Ndani ya ngano kuna magugu, na mamlaka ya kung'oa magugu ni Yesu mwenyewe, na walio ndani ya ngano wanajua magugu. Mungelipa kanisa nafasi, mungelisundia kazi ya Mungu ikifanyika Kenya. Muwe waangalifu, msikuye kung'oa watumishi Mungu aliowaita mkifikiria ni magugu. Mungu awasaidie, Mungu aisaidie Kenya, Mungu ailinde Kenya katika jina la Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, naitangazia taifa ya Kenya neema na ulinzi, naitangazia ulinzi mkali Baba. Kenya hakuna kumwaga damu. Kenya kanisa halitakuwa under arrest wala under threat, liko mikononi mwako Bwana Yesu. Mlinde President Ruto pamoja na Gachagua pamoja na serikali yake yote, iko chini ya ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba, nimebariki Kenya, nimeinua Kenya Bwana Mungu, mlinde Gachagua, makamu wa rais, anapotokea mbele ya umma, anapofanya kazi yake kwa ujasiri, asikuye kuangushwa na waliomwekewa mitego, mitego yao ikateguke kwa damu ya Yesu ya dhamana iliyomwagika msalabani. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki East Africa, Mungu ibariki Afrika kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nikiwa katika yale maono nilijikuta katika hali isiyokuwa ya kawaida, lakini Mungu alisimama. Wakenya tuombe, manabii, mitume, maaskofu, maakimbisofu na wote walio na vipawa pamoja na Wakristo na wote ambao wameokoka, jitokeseni kwa maombi. Fanyeni massive prayer, fanyeni massive prayer, jitokeseni kwa maombi, tuliombee taifa la Kenya. Yanayoendelea sasa, Yesu yuko ndani yake, ataliponya kanisa, ataliponya taifa, atamlinda presidenti pamoja na makama wake, atailinda na mbunge ya Kenya. Kidole cha Mungu kiko juu yao, seneti kiko juu yao, mangavana wote na wabunge wa kaunti, Yesu anawatazama. Mungu ibariki Kenya kwa jina la Yesu, amen. Mungu abariki sana. Muendelee kufuatilia mambo mbalimbali ambayo Mungu ataendelea kuniuliza kwa ajili ya taifa letu Kenya na mataifa mbalimbali la Afrika. Kuna uamusho unakuja na nguvu sana. Revival is coming, na inakuja. There is no revival without persecution. Hakuna uamusho pasipokuwa na mavamizi ya viwango vya juu. Mwili wa Kristo umevamiwa kama Kristo alivyosema, tusimame na Mungu akapate kutetea kanisa lake. Mungu abariki mnaponitazama na kunifuatilia katika channel hii ya Apostle Zakayo K. Joseph Ministry. Mungu awe pamoja nanyi mnapokuwa baraka kwangu. Amen.